Jambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala haya. Makala ni ya mawimbi ya wiki. Tumeweza kuona mengi yale ambayo yameweza kutokea wiki hii nzima, mgomo katika wale ambao ni maafisa, wale ambao ni wa afya, kuanzia madaktari, maafisa wale ambao ni wa kliniki ama maafisa tabibu, na vile vile tumeweza kusikia migomo mingine ile ambayo inaendelea, ile ambayo inatazamiwa kwamba itaweza kutendeka. Na ili tuweze kufahamu haya yote, nimeweza kupata kikao naye katibu mkuu wa maafisa tabibu George Gibore. Karibu sana.
Asante sana ndugu, na tunashukuru sana kwamba mnaangazia masuala muhimu ambaye yanaathiri kila Mkenya, kwa sababu tajiri we maskini, we mtoto, we mtu mkubwa, bado unaweza ugua.
Asante. Naam.
Kwa hivyo tunaangazia masuala ambayo yanaweza muathiri mtu yoyote na ni muhimu sana.
Asante. Tuanzie hapa. Mbona mkaelekea kwenye mgomo wakati ule ambao Wakenya wanaendelea kuumia kule hospitalini bila madaktari ama maafisa tabibu kama nyinyi?
Sifikiri kwamba kumekuwepo na wakati mwafaka ambao watu wanaweza enda kwenye mgomo na wakati ambapo watu hawawezi enda kwenye mgomo. Lile tatizo lililopo ni kwamba matatizo haya yamekuwepo kwa muda mrefu, tunayajaribu kuyasukuma kwamba serikali watekeleze, kwa sababu wao ndio wana majukumu hayo kisheria, na pia wamepewa nguvu na wananchi walipowapatia vyeo walivyo navyo ili waweze kutekeleza. Wao ndio wana majukumu ya kutumia zile hela ambazo sisi tunaweka pamoja kama taxation ili kusudi kuweza kuboresha maisha ya Wakenya na pia kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata huduma afya inayotosha. Sisi kwa sasa tumeingia kwenye mgomo kwa sababu tumekuwa kwenye maongezi na serikali jinsi gani ama matatizo gani ambayo yanawaathiri wahudumu wa afya, haswa haswa maafisa tabibu wale ambayo tunawaongoza, waweze pia kuyatekeleza ili kusudi wawasaidie kuwasaidia ama kupeana huduma katika sekta ya afya. Ugundue kwamba ama itambulike kwamba jambo moja kuu lile ambalo serikali wanaliangazia sana, ambayo ndio ajenda yao kubwa, ni kwamba waweze kufikia kipao cha juu ama kuweza kuhakikisha kwamba huduma inamfikia Mkenya anapoihitaji wakati ambapo kwa namna anayohitaji, ile ambayo tunaita UHC. Sasa kama maafisa tabibu tuko hapo katikati, kwa sababu maafisa tabibu ni muhimili mkubwa ama muhimili ambaye inahitajika sana. Ukiwa na hospitali lazima kuwe na wahudumu wa afya, ndiye atakuja aone mgonjwa, ndiye anaweza mwelekeza mgonjwa, ndiye anaweza fanya huduma zile ambazo mgonjwa anazozihitaji, na ndiye pia anaweza mweleza hata kama umenunua madawa umeweka pale, ndiye ataweza mfanyia, hii ndio inawezekana.
Naam.
Basi wakati huu tunaona kwamba kumekuwepo na utepetefu. Tumeongea na serikali kwamba waweze kumaliza CBA yetu ambayo tulianza mwaka wa 2017 mpaka leo hii hawajataka kutimiza, na hasa hasa tunaelekeza kidole katika ile Council of Governors ambayo ndio coordinating body, yani ile ambayo inawakilisha gatuzi zote pamoja. Ukumbuke kwamba gatuzi ama Council of Governors sio constitutional body, lakini kwa nini tuliiweka pale? Wakati ambapo tulienda kwenye gatuzi tuligundua kwamba kuna masuala muhimu ambayo yanaathiri kila gatuzi. Basi wakasema lazima tuweze kutafuta mbinu ya kuweza kukua na bodi yenye ambayo itakuwa inawakilisha masuala yetu ama ku-coordinate. Hiyo ndio tulikuwa tuna negotiate na wao. Lakini umefika mahali wamejitoa kwenye meza, hawako kwenye meza. Tukaenda kwenye mgomo mwaka 2019, hawakuweza pia kutimiza. Tukaenda kwenye mgomo mwaka 2021 na tukawa tumekuwa na multisectoral, yani ambayo inahusisha wahusika wengi katika sekta ya afya na wengine walio nje. Tukaweza kukubaliana kwamba moja ya yale ambayo tulikuwa tumeibua serikali wangeyatimiza wakati huo, na haswa haswa ni yale marupurupu ambayo yanahusiana na risk allowance ya clinical officers, ambayo kwa sasa wao wanalipwa chini sana 3,000, lakini tulikuwa tunadai walipwe 30,000 wakati huo, kwa sababu wao ndio wanakuwa kama gatekeeper, ama wao ndio wanaoona mgonjwa mara ya kwanza ambapo anapokuja. Kumbuka, mgonjwa anapokuja hujui anaugua nini, anaweza kuwa ako na magonjwa ya kuambukizana, basi unamkuwa umeingia katika nyumba, chumba ambacho hakina hewa, basi wewe utaathirika wa kwanza.
Naam.
Basi alafu unapokuwa umemtuma kwenye mahabara ameweza kuleta vile ile result. Ukiangalia kama unajua kwamba ni ugonjwa mbaya, unahadharisha wengine.
Naam.
Utapata wale wanalipwa juu wanalipwa 20,000 kwa sasa. Basi tukasema sisi ndio tuko kwenye hali ya tahadhari sana, tukaomba kwamba tuongezewe zifike 30. Serikali wakakataa, wakasema wanaweza fikisha 15,000, kumaanisha wanaongeza shilingi 12,000 peke yake.
Mm. Naam.
Ukicalculate kwa sasa tuko na karibu 7,000 watu wale wahudumu wa afya wale matabibu wale ambao walipo katika serikali kuu na serikali ndogo.
Mhm. Naam.
Ukiwaweka pamoja, actually the actual number ni 6948.
Naam.
So ukipiga mahesabu tunahitaji bilioni 1 mwaka mzima. Mwaka mzima. Ukiigawa katika gatuzi, kila gatuzi na serikali kuu wanahitaji milioni 20 peke yake kwa mwaka mmoja. Hizo ndio hela ambazo zinaleta utata kwa sasa, na serikali haitaki kufanya uamuzi ili kusudi. Nakumbuka hizi hela si kwa ajili ya hao watu tu, kwa sababu hii inamaanisha kwamba utakuwa na stability kwa sekta ya afya kwa miaka 4, na Wakenya wataendelea kupata huduma ya afya.
Mm. Naam.
Mkenya atahudumiwa na mtu ambaye ana feel motivated. Mkenya atapewa huduma na mtu ambaye anaona kama anajikimu na serikali inamkubali katika kazi ambayo anayoifanya.
Hebu nielewe hapa, mshahara ule ambao nyinyi mnapata ni mshahara wa 20,000 au mnataka muongezwe marupurupu kwenye mshahara wenu?
Sio 20,000. Kwa sasa tangia tuende kwenye ugatuzi tuko na watu aina tofauti wale ambao wameajiriwa katika serikali.
Naam.
Tuko na wale wako kwa kandarasi za kudumu ambapo wanalipwa kufuatana na job group ile ambayo wako nayo. Na wale wa chini sana wanalipwa around 80,000.
Naam.
Na ukumbuke hiyo ni pesa ya chini kufuatana na hali ya economical situation ambayo tuko nayo kwenye nchi.
Kweli.
Na ukigundua kila kitu kimekuwa gharama iko juu. So ila mshahara ile ambayo tunaita basic salary, wengi wanalipwa between the 25,000 na 44,000.
Mm.
Alafu hizi zingine ni marupurupu, kwa mfano hiyo ambayo nimeitaja ambayo ni marupurupu ya kwa sababu ya ile hali ya kazi ambayo tunaifanya ambayo inahusiana na hali ya risk.
Naam.
So hiyo ndio tunasema kwamba tunalipwa duni sana na kufuatana na kazi ile ambayo tunayoifanya.
Mm.
Na ndio tunahimiza serikali kwamba hizi hela ni kidogo sana na tunahitaji kwamba waweze kuitekeleza na kwa sababu tulikuwa tumeshakubaliana mwaka 2021.
Waziri Nakhumicha amenukuliwa akisema kwamba makubaliano yale ambao sasa alikuwa anazungumza kuhusu madaktari, kwamba makubaliano ambao yaliweza kutiwa saini ni yalikuwa mwaka 2017 na umeweza kuyagusia pia wewe mliweza kuyatia saini. Anasema kwamba hakuwepo, mbona mnamshurutisha aweze kuyatekeleza na hakuwepo?
Hiyo ninajua anaongea juu ya mkataba yao na maafisa madaktari bingwa. Sasa tunaongea juu ya masuala ya wa clinical officer ambaye ni maafisa tabibu.
Naam.
Tunasema hivi, wakati huo sisi ndio tulianza kunegotiate CBA ambayo kwa sasa mpaka kwa leo hii bado hatujakubaliana, miaka 7 chini.
Mm.
Na tunaona kwamba huo tunatelekezwa sana na serikali, na licha ya kwamba sisi ndio backbone ya primary healthcare, na sisi ndio tunafanya kazi mingi ya clinical services in all the republic.
Mm.
So tunaona kwamba tunatelekezwa, watu wetu maisha yao hayako sawa, hatuwezi even kimu magharama ya afya ya huduma ile ambayo tunayoitoa kwa Mkenya.
Mm.
Hatuna uwezo wa kukimu hiyo, na ndio maana tunasema kwamba serikali lazima wakae chini wafanye whole country, ile wanaita whole country approach. Tufanye audit tuone kwamba matatizo yako wapi, utepetevu uko wapi, tunaweza ekeza vile ambavyo inavyohitajika. Kumbuka serikali hii ni imesaini mkataba ambayo inasema inaitwa Abuja Declaration. Wanatakiwa kuwa wanatoa pesa, I mean wanakirimia ile inaitwa budgeting ya 15% ya national budget every year.
Mm.
Lakini kwa sasa bado tunafanya chini ya asilimia 3. Kwa hivyo hatujaweka priority vizuri. Ukiona vile ambavyo serikali yetu inaweka priority, kwa mfano wakati ambapo uliona watu wakienda Bomas kudiscuss masuala waliokuwa wanaongea ni kuhusu viongozi na vyeo vyao.
Hawakukumbuka kwamba kuna swala ambalo limekuwa na utata tangia tulipoenda kwenye ugatuzi. Tumekuwa na hali ya migomo mingi zaidi ya 100 tangia tulipoenda kwenye ugatuzi.
Mm.
Gatuzi moja likiisha, gatuzi lingine, ama nchi kwa jumla. Kwa mfano, kwa sasa tuko na strike ambayo inahusisha nchi nzima. Basi wakati huu ndio wangekuwa wanasema ni nini hasa inaweza mfaidi Mkenya wa chini ambaye hakuji kwenye meza kufanya uamuzi, ambaye sisi tukishakusanya pesa za Kenya tunaweza zitumia yeye kumfaidi. Ni hali ya afya duni ambayo tuko nayo. Wengi wagonjwa wanakufa kwa sababu ya saratani. Hatuna watu walio na tajriba ya kutosha kuweza kubaini ugonjwa huu ama kufanya diagnosis mapema. Sisi tunadai katika madai yetu moja ni kwamba ajiri wahudumu wa afya wa kutosha, ajiri maafisa tabibu wa kutosha. Kwa mfano, kuna wale wamewekwa kwenye kandarasi tangia tulipopata COVID-19, tuligundua kwamba system yetu ni dhaifu, tukaenda tukaweka kwenye kandarasi fupi.
Mm.
Sasa walipomaliza muongo mmoja ule wa miaka 3, tukasema waweke kwenye permanent and pensionable ili kusudi waweze kuwafidia ama wawalipe kama vile wanavyolipa wale walio kwenye huduma hii ya kudumu.
No.
Basi imekuwa pia ni shida kwa sababu wale Council of Governors wanakataa, wanasema wawekwe tu katika kandarasi. Kwa sababu gani tunaendelea kufanya hivyo? Ni kwa sababu our coordinating center for health sector is a totally failure. There is no way, hakuna vile ambavyo nchi kama Kenya tutaendelea ku break down sekta ya afya. Unapata kwamba kwa mfano kama Nairobi haifanyi, wale watu wako Nairobi wanaenda wapi? Kiambu. Lakini Kiambu haijafanya budget ya watu wa Nairobi. So wanaua ile ya Nairobi na inakaa ile ya Kiambu inakaa kama Nairobi. Kama kuna shida ya Machakos inaathiri bado hii ya Nairobi. Basi tunahitaji a Health Service Commission yenye inaweza coordinate services za health na wakuwe proactive, waweze kuangazia masuala gani tunaweza yatekeleza ili kufanya stability kwa sekta ya afya, ndio Wakenya waendelee kupata huduma ya afya.
Mm.
Ile tunayoililia ni kwamba tunapeana huduma ambaye haijulikani ama ambaye tunabahatisha kwa sababu hatujapewa support na serikali, na tunataka ikuwe stabilized.
Mm. Hebu nielewe hapa. Sasa hivi mmeweza kuelekea kwenye mgomo.
Ndio.
Serikali inasemekana kwamba nilikuwa namsikiza mmoja anaitwa Sultan anafanya katika afisi zile ambazo ni za afya, Wizara ya Afya, anasema kwamba naam, kwamba mlikuwa mmezungumza naye na mlikuwa kwenye mikakati ya kuweza kukubaliana baadhi ya mambo yale ambayo mngeweza kuyatekeleza na kuweza kusuluhisha yale ambayo ni masaibu yenu.
Ni Deputy Director General.
Mbona mkaenda mbele ya, wanasema kwamba mkaweza kuruka mbele ya ngoma?
Unajua yeye sasa ni mtetezi wa serikali. Mbeleni alikuwa Secretary General wa KMPDU. Na alipokuwa pande hii aliyaona maneno yale ambayo hayafanyiki vizuri ama hayaendelei vizuri, na akayatamka ama akayaipua vile ambavyo yalivyo.
Naam.
Sasa mahala alipo yeye anajaribu kusema serikali inafanya kazi, ambapo sisi tunasema kwamba kuna utepetefu kwa sababu tunahitaji kuwekeza hela ambazo zinatosha katika sekta ya afya ili kusudi tuweze kuemploy watu wa kutosha, ili kusudi tuweze kupandisha wahudumu wa afya ama maafisa tabibu vyeo vile ambavyo inavyohitajika. Sasa wao wameenda wamekaa, hawajaenda. Kwa mfano, ngoja nikukumbushe ile budget ambayo ilikuwa inatakiwa kuhakikisha kwamba wanagenzi wale ambaye ni interns wamekuwa posted kwa wakati.
Mm.
Kabla ufanye hivyo, kuna Public Service Commission inatengeneza kitu inaitwa staff establishment. So staff establishment inamaanisha tutakuwa na maafisa tabibu wale ambaye wamefanya degree, wale wamefanya diploma kiwango ya 3,500 au wengine 2,000 au wengine 1,000, jumla 9,500.
Mm.
So hawa wamepewa vyeo zile ambazo zinawasaidia kufanya nini? Kuweza kukirimia ama kubudget pesa zile ambazo wanazohitaji. So kila mwaka wameambiwa watakuwepo kiwango cha 9,500. So kila wakati wanapofanya budget wanatakiwa kuangazia hii mahesabu. So wao hawakutumia hii, wakaenda wakakirimia tu na wakaenda wakabudget. So ile treasury ikawapatia bilioni 3.6. Na hii pesa haitoshi kufuatana na ile approved staff establishment.
Mm.
Sasa imerudi imeleta shida kwa sababu ndio maana tunasema kwamba waziri hakuweza kumakinika kufanya kazi ambayo alikuwa anatakiwa kufanya.
Mm.
Kwa hivyo kuna utepetevu, na asiendelee kumtetea kwamba tulikuwa tumeongea nini?
Kwa mfano, kuna yale ambayo hawatimizi. Tumekubaliana, mkishakubaliana na mtu asipotimiza amevunja mkataba. Kama kuna order, kwa mfano vile tumesema kuna order ile ambayo tulipewa 2021 ambapo Council of Governors walikataa kuja kwenye meza. Kuna order since last year inawaambia warudi kwenye meza tuongee. Wamekataa kuja kwenye meza. Tuna mbinu gani nyingine? Tunachukua ni kutuambia kwamba lazima tuwashinikishe, ambapo ndio nguvu zetu ambazo tumepewa kisheria tuweze kusukuma. Tuwaulize kwamba nyie mlipewa majukumu ya kuja kwenye meza, zawazisha maneno, hakikisha kwamba Wakenya wanapata huduma ya afya. Lakini sasa wale ambao wanatakiwa kupeana huduma ya afya hauwashughulikii, kumaanisha hautaki kuwashughulikia Wakenya wale ambao walikupatia cheo.
Wale ambao ni magavana, wale ambao hii sekta afya imeweza kugatuliwa, unasema hawajakubali kuingia kwenye meza.
Ndio.
Lakini afya imeweza kugatuliwa. Kuna wazo lile ambalo linaweza kuzunguka miongoni mwa Wakenya kwamba afya iweze kurejea katika serikali ya kitaifa.
Ndio.
Unaunga mkono ama ni vipi?
Swali nzuri. Na ni swali ambalo pia kila Mkenya anahitaji kuhusishwa. Hii serikali mpya ilipokuja tulisema kwamba tunahitaji kitu inaitwa a whole country approach for health audit, ili kusudi tuone tulipoenda kwenye ugatuzi nini tumefanya vizuri, nini hatujafanya vizuri, na ni nini ambacho kinahitajika kufanyika ili kusudi tuendelee kuboresha afya. Basi ninasema hivi, tunaposema afya iligatuliwa, ni ukweli ama ni uongo? Wewe unajua kwamba sio ukweli, kwa sababu afya ina mihimili sita. Mihimili hiyo moja yao ni financing. Financing ni nani anafanya? Ni national government. Referral services ni nani anafanya? National government. Wao wamepewa public health, primary health care services. Sasa hii ni ile mahali ambapo una sensitize, ili unafanya ile kitu inaitwa health promotion and preventive services. Unaambia Wakenya, mkiwa mna uchafu mnatupa namna gani, ama mtazuia magonjwa namna gani, ama mtatumia lishe namna gani kuavoid ama kuzuia magonjwa ile ambayo inaweza kukupata ikiwa hautumii lishe vizuri. Hiyo ndio kazi yao. Lakini referral inaanzia pale chini kwa nyumba. Wakati ambapo mimi nazunguka nakuja na kupata wewe ni mgonjwa na kuambia, kwa mfano sasa tuko na community health promoters. Wanakuambia wewe ni mgonjwa. Hiyo ni referral services. Anamtuma kuja kwa sehemu ya hospitali, anaangaliwa. Kama hospitali hiyo ya kitengo cha chini hawawezi, wanamtuma tena. Kwa hivyo health is a shared function. But having been shared, kuna kitu ina miss, which is pia ni muhimili mzuri ambaye ni ile ambaye ya uongozi na sheria ambaye ni governance. Governance, tumekosa kuwa na coordination. Kila kaunti inasema inafanya vile, kila kaunti inasema inafanya vile. Kwa mfano, ukiwaajiri watu utawapandisha vyeo. Gatuzi kama la Kirinyaga haijawahi pandisha vyeo wahudumu wa afya tangia walipogatuliwa. Lakini ukienda Murang'a at least wamepromote kama mara tatu. Ni nani anaumia?
No.
So hiyo tunasema ni Wakenya wanaumia kwa sababu wale ambao unawatakiwa kuwafanyia kazi hawana, wana njaa, hawawezi kufika kazini kwa muda kwa sababu pia wana shida ya kuweza kugharamia ama usafiri wao, hawawezi vaa vizuri, wameathirika kiafya, hasa haswa kisaikolojia. Basi tunasema hivi, tunataka a body yenye ambaye iko central kama wakitaka kuiita Health Service Commission ni sawa, wakitaka kuipatia tume jina ingine ni sawa, lakini kuwe katikati ya kusema kwamba wana afya wapewe promotion the same time, na pia iseme kwamba wana afya tunapokuwa tunaangalia tuweze kuajiri tukibalance nchi, kwa sababu kuna kaunti zile ambazo hazijaiona wale ambaye wamehitimu katika kiwango cha juu, kwa mfano gynecologist, kuna kaunti zenye hazina ama zina mtu mmoja, lakini ukiona population iko juu sana. Kuna kaunti zile ambazo zimeweka majengo tu lakini hazina wahudumu wa afya. Kwa mfano kama Nairobi tuko na facility karibu 22 ambazo hazifanyi kazi kwa sababu hatuna wahudumu wa afya. Basi hii tume inaangalia, inasema inafanya need assessment kila wakati. Wanasema hapa tunahitaji hii, hapa tunahitaji hii, na wanaendelea kufanya coordination. So hiyo ikikosa, basi tuna afya ambayo imevunjika.
Naam, shikilia hapo, tukirejea utakuwa niambia hivi, mko kwenye mgomo, mnamaliza mgomo lini? Alafu kumekuwa na hili jambo ambalo nimeweza kuona waziri wa afya Susan Nakhumicha Anasema kwamba wale ambao ni maafisa ama wale ambao ni interns, nadhani pia kwenye clinical officers waweze kuchukua barua zao. Pengine hapa ina maana hakuna ule ambao ni uwiano katika clinical officers na vile vile nyinyi kama viongozi. Tutakuwa nazungumza hayo baada ya kurejea kwenye awamu ya pili. Karibu tena kwenye awamu ya pili, awamu ya funga kazi. Ninaye pia katibu mkuu wa clinical officers. Tuzungumzie hili sasa. Kufikia sasa mnaingia nadhani siku ngapi kwenye mgomo?
Leo tunafanya siku yetu ya 4, tulianza Jumatatu.
Siku ya 4. Mgomo mnaomaliza lini?
Swali nzuri ambalo lingejibiwa na serikali kwa sababu wao ndio wana majukumu ya kutekeleza zile shida ambazo tuliziandika katika ilani yetu ile ambayo tuliwapatia. Na ni vizuri nitaje kwamba kabla tuende kwenye mgomo tuliandika ile inaitwa demand letter. Tukaregister grievances zetu. Tukasema tuna matatizo 1 2 3, tunataka muyatatue kwa siku kadhaa. Tukawapatia siku 14, hawakufanya hivyo. Tukawafuata ile ambayo tunaita follow up. Baada ya siku 7 bado hawakujibu, hawakutuita kwenye meza. Basi tukapeana ilani ya mgomo. Hizo ni siku sasa zinaenda siku 21. Hawakutuita. Siku ile mgomo umeanza ndio tunaitwa kwenye meza na serikali kuu. Kwa sasa ni vizuri kutaja kwamba hatujaongea na serikali za ugatuzi. Hatujafanya chochote. Ila wanafanya siasa, wanajaribu kusema eti tumeshakubaliana. Hatujakubaliana chochote. Mimi ndiye katibu mkuu, wakati ambapo tutakuwa tumekubaliana mimi nitakayetia sahihi mkataba wowote ambao tutakaoelewana na serikali. Basi wakitaka tumalize usiku wa leo, wakitaka tumalize leo, waje kwenye meza, tuweke mikakati ya kutekeleza yale ambayo tumeyalete kwenye meza, basi tutarudi. Wakitaka tuendelee next week, bado tutakuwepo, kwa sababu sisi pia ni Wakenya na tunaendelea kuumia vile ambavyo Wakenya wengine wanavyoumia. Kwa sasa ukienda katika mgonjwa ambaye anataka kupata huduma kwa sekta ya afya ya umma na anaenda anakosa mhudumu, ataweza kuwa ni jirani yako, ataweza kuwa ni mwanafamilia. Kwa hivyo basi sisi ndio tunaumia, kwa sababu sisi kama Wakenya wengine walalahoi hatuna uwezo wa kwenda kutafuta huduma za afya nje, hatuna uwezo wa kwenda katika Nairobi Hospital ama Aga Khan. Bado tunatumia zile huduma za afya zile ambazo tunataka ziboreshwe na serikali.
Na iwapo serikali haitaweza kumsikiza, ndiyo najua mtaweza kuendelea na mgomo, lakini kumekuwa na shinikizo la kwamba waziri wa afya Susan Nakhumicha aweze kujiuzulu. Wewe ndiye katibu mkuu wa clinical officers, unaunga mkono kujiuzulu na pendekezo hilo?
Unajua, kwa nchi ambazo zimeendelea, iwapo umeshindwa na kazi ambayo ndio ulipewa kutekeleza, ni muhimu ujiondoe, kwa sababu nafikiri kwamba hatujakosa Wakenya ambao wana uwezo wa kuweza kutatua matatizo tulionayo. Leo hii hatujaita mgomo MTRH, ile ambayo ni Moi Teaching and Referral, kwa sababu yule CEO aliyokuwepo Dr. Rwasa aliweka mikakati mizuri na akahakikisha tuko na CBA yenye ambayo ina run. Nakumbuka yeye ndiye tulianza kuengage. Baada ya kuengage hawa, tulianza na yeye mwaka wa 2019 na 2022 already tulikuwa tumeshakubaliana. Serikali kuu na zile za ugatuzi tulianza mwaka 2017, mpaka leo hii hatuna makubaliano. Kumaanisha hawana nia nzuri, hawataki kurekebisha yale matatizo yaliyopo. Kama tungekuwa tumeongea tumeelewana, hatuna sababu yoyote ya kwenda kwenye mgomo. Basi pia hata hapa Kenyatta tumeanza na wao nyuma, sasa hii tunaendelea, tuko kwenye meza tunaongea, hatujaita pale mgomo. Tumesema tuendelee vizuri. Basi ninafikiri kuna shida ya uongozi, na kama kuna shida ya uongozi, lazima yule ambaye amepewa majukumu ya kuchukua uongozi ajukumike, ajitoe, aachie mwenye ambaye ana uwezo ama ana nia ama anataka kuendelesha ama kuboresha huduma ya afya. Na pia isisaswa kwamba tusisahau kwamba tunapoongea juu ya waziri kuna majukumu yale ambayo magavana wako nayo. Basi wale ambao wanasema ajizuru, pia tunataka kuona wanaleta mchakato gani kuwahusu. Na pia ukumbuke haitaishia hapo. Tunataka kumuona kiongozi wa taifa anaongea nini, kwa sababu yeye ndiye alikuwa na ruwaza, yeye ndiye alileta ile manifesto. Akasema nitaajiri mahudumu wa afya 20,000 kwa mwongo wangu ama mwaka wangu wa kwanza kazini, nitaboresha sehemu ya KEMSA, nitahakikisha kwamba kila Mkenya amepata bima, na akasema pia atahakikisha kwamba kila Mkenya atapata huduma ya afya anapohitaji kwa namna anayohitaji kwa under UHC. Basi yeye ndiye ana majukumu makubwa, kwa sababu anasema kama wewe ndiye Tunajua kwa sababu wewe ndio uko na authority. Hao wengine unaowatumia wasipofanya kazi, pia wewe jiulize unafanya kazi.
Naam. Na sasa hivi mnapoelekea kwenye mgomo, serikali za kaunti pia zina majukumu yale ambayo ameweza kuhakikisha kwamba pia wao kuna majukumu ya kutekeleza yale ambao ni matakwa yenu. Na hadi kufikia sasa kuna shinikizo la baadhi ya wale ambao ni magavana kwamba iwapo mtaelekea kwenye mgomo na iwapo mtaweza kuendelea kwenye mgomo, kuna maoni kwamba mweza kufutwa kazi. Hamuogopi kufutwa kazi?
Mwaka wa 2019 nilikuwa nafanya kazi hapa Nairobi. Nikasema kwamba gatuzi la Nairobi halikuwa linafanya vizuri. No, hiyo ni wakati ambapo nirudishwa. Ni mwaka actually huo wa 2015, wakati ambapo tulikuwa tumeenda kwenye ugatuzi tu. Nikaanza kusukumana na gavana wa kwanza ambaye alikuwa Gavana Kidero. Na kweli Gavana Kidero alinifuta kazi. Leo hii mimi niko kazi, yeye ako wapi? Wanaweza tumia mamlaka walio nayo vibaya. Kuwafuta kazi wahudumu wa afya, tunauliza hivi, ni kuboresha huduma ya afya ama ni kuitatanisha ama ni kuivunja ama ni kufanya nini? Kuna shida? Mimi nauliza Wakenya waseme kuna shida ama hakuna shida. Wanapoenda katika zahanati zilizo karibu na wao, wanapata madawa ama hawapati madawa? Wanapata wahudumu wa afya ama hawapati? Kama wamewapata, wako katika hali nzuri ambayo kweli wanawaamini kwamba wanawapatia huduma ya afya. Wanapoenda katika Mama Lucy Hospital na wanachukua siku mbili mzima kabla ya kupata huduma ya afya, inakuwa mzuri. Juzi umeona kuna ile ambayo inaitwa research ambayo ilifanywa, ikagundulika kwamba wamama wengi ambao wanaenda kujifungua katika facility zetu za public wanakufa especially usiku na wale ambaye wanaenda weekend, kumaanisha hatuna wahudumu wa afya wakati huo katika hizo hospitali. Ni majukumu yetu kuuliza serikali waweze kuajiri na watumie pesa zile ambazo tumewapatia kufanya kazi, kwa sababu hiyo ni kazi yetu. Lakini kwa nini wamfute kwamba tunawaambia wafanye kazi ambayo wanatakiwa kufanya? Lazima mwenye ambaye anaendelea kuthreaten healthcare worker mpaka jiulize, ni kweli kwamba mimi nimewajibika vile ambavyo inavyotakikana na wao ndio na sisi sasa wahudumu wa afya ndio hawatujawajibika ama ni yeye? Nani amepewa rasilimali zetu kutumia? Wao wakienda wafanye mjengo wanasema ni maendeleo. Wao wanapofanya kandarasi wanasema ni maendeleo kwa sababu wanapata kickbacks. We don't want kickbacks. We want to see employment ya healthcare workers. Tunataka kuona wanaafya wakipandishwa vyeo, wako promoted kupeana huduma ya afya. Tunataka kuona madawa yamenunuliwa katika zahanati zetu. Tunataka kupewa vile vyombo ambavyo tunavyovitumia kwa ajili ya kufanya udadisi ama kufanya diagnosis. Scans, like CT scans hazifanyi katika hospitali mingi. Hiyo ni matatizo ambayo tunataka watekeleze wao, na wao ndio wamepewa pesa ya Wakenya kuitumia, wasikule, wasiibe, ambapo tunajua kwamba corruption ndio kitu kubwa. Leo hii ukiambia mtu ambaye ameiba, atakuua kwa sababu atajua una ufahamu kuhusu vile ambavyo anafanya. Basi yule ambaye anasema atafuta mhudumu wa afya ajue chake kimotoni, kwa sababu yeye ndiye ataenda na atawaacha. Tunayo sheria. Now, and I want to assure our members, we are under protected strike because it is the Council of Governors and the national government wale ambao wako ni contempt of court order ile ilitolewa last year kwamba turudi kwenye meza na tukamilishe mkataba wetu.
Tukiendelea kumaliza, zungumzia hili, iwapo serikali sasa zile ambazo ni za ugatuzi hawataweza kumsikiza, wamshauri kwamba muweze kurejea kwenye kazi, alafu ndio maongezi yaweze kuendelea, kama vile ambavyo ile kamati iliyoundwa kuweza kushughulikia masuala yale ambayo ni ya madaktari imeweza kutengenezwa. Wanasema kwamba muweze kuheshimu uamuzi wa mahakama, muweze kurejea kazini, alafu baadaye tuzungumze. Je, mkiambiwa kwanza tuzungumze alafu baadaye muweze kurejea kazini, mrejee kazini alafu baadaye tuzungumze, mtakubali?
Hiyo sasa ni wakati ambapo mnaongea. Unajua, ukinikaribia na useme kwamba tunaendelea kufanya hivi, tunafanya hivi na hivi, hiyo ni tofauti. Kwa sasa hatujaanza kuongea, hatuwezi fanya uamuzi wowote. Lakini nauliza, huduma tunayoitoa hauwezi suspend.
Ninauliza hivi, mtu anapokuwa mgonjwa hawezi vumilia, si ndio? Ukiwa mgonjwa huwezi vumilia. Kuna ugonjwa ambao unavumilia? Kuna ugonjwa ambao unavumilia? La hasha. Basi ukisema leo umekuja unaumwa, umebanwa kabisa na kifua, huwezi pumua vizuri, nikwambie subiri kesho. Basi nakuwa wasiue huduma ya afya, watekeleze majukumu yao kuhakikisha kwamba wanaboresha huduma ya afya. Ndio maana tuweze kufikia kiwango cha juu cha afya ambayo tunayohitaji wa Kenya.
Zungumzia madaktari wale ambao samani clinic officers wale ambao wapo kwenye mgomo, lakini wanahisi kwamba tukielekea kwenye mgomo tutafutwa kazi kule mashinani.
Mgomo ni halali, mgomo umekubalika kisheria, na sasa mpaka kwa sasa hatujakiuka katiba, hatujakiuka sheria zozote zilizopo. Na yale ambayo tunayohitaji ni kwamba tuboreshe, tuweze kupata kuboresha huduma ya afya, haswa haswa ikianzia kwamba tunataka waongeze wahudumu wa afya ili kusudi nisinyimwe kwenda likizo, kwa sababu kuna wahudumu wa afya wengi wanaonyimwa kwenda likizo. Tunataka wale ambao hawajapewa vyeo zaidi ya miaka 14 waweze kupandishwa vyeo, ndio ikuwe na career progression, wakuwe motivated kufanya kazi. Tunataka wale ambao ni wanagenzi wakuwe posted na walipwe kama vile ambavyo imekubalika kisheria na tume ambaye imekubalika kufanya hivyo. Tunataka pia kwamba serikali iweze kulipa wahudumu wa afya, maafisa tabibu, makubaliano yao ya ruzuku ile ya ama risk allowance ambayo tulikuwa tumekubaliana mwaka wa 2021. Tumewapatia muda mpaka wakati huu wa sasa, na hawawezi sema kwamba hatujawapatia muda. Kwa hivyo tunasema kwamba sisi kama wahudumu, kama maafisa tabibu, tutasimama kitete na tuendelee kutetea haki ya Wakenya na tutetee haki zetu ili kusudi tuweze kuboresha huduma ya afya.
Asante sana katibu.
Asante.
Nafungia kazi hapo, tupatane wiki ijayo. Mimi ni Zablon Macharia. Kwaheri.